Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana, kiukweli utashangaa sana na utabaki mdomo wazi kwa sababu hii ni moja kati ya update ambazo zina make sense ukizifikiria kwa undani. Nadhani utanielewa kadri ya muda unavyozidi kwenda, lakini kabla hatujafika mbali hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Mwijaku, mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa muziki wa Bongo Flava, amezungumza jambo ambalo tunaweza kusema kwamba ni kama kibonzo, inachekesha lakini ujumbe umefika. Kitu ambacho amezungumza Mwijaku bwana, amedai kwamba tunafahamu kabisa kwamba PAULA, sorry, tunafahamu kabisa kwamba yeah, of course PAULA ana date na MARIOO. Kwa hiyo KAJALA ni mama mkwe wa MARIOO. Lakini pia vile vile at the same time ni kwamba HARMONIZE ana history na KAJALA. Umeona? Sasa HARMONIZE na MARIOO wamefanya collab inafahamika kwa jina la AWAY. Na kolabo hiyo kiukweli imekuwa ni moja kati ya kolabo kali sana, hususan verses za HARMONIZE watu wengi sana wamezikubali na kuziappreciate na kumwaga sifa nyingi kwamba Konde bwana ametisha. Sasa kitu ambacho amekuja kuzungumza Mwijaku, tunafahamu kwamba kwa kawaida kama familia ya MARIOO ambayo ni PAULA na KAJALA ilitakiwa wamsapoti MARIOO na ngoma yake mpya, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba huyu mtu bwana ni familia yao kabisa. Sasa kitu ambacho amekizungumza Mwijaku bwana, amekuja kuwauliza mbona hawajasapoti? Mbona hawajasapoti hii ngoma mpya wakati MARIOO ni mtu wao wa karibu, kwa sababu MARIOO ana mapenzi na PAULA. Inakuwaje PAULA hajasapoti nyimbo mpya ya MARIOO na HARMONIZE? Au ni kwa sababu ya HARMONIZE hawamkubali, basi moja kwa moja wameamua wasimsapoti MARIOO kwa sababu ameshirikiana na HARMONIZE? So huo ndo mjadala ambao Mwijaku ameuleta mezani, na kuna page nyingi tu hapo zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano hata mwenyewe Mwijaku amepost hiyo kupitia Twitter, alafu akapiga screenshot na kuipost tena Instagram. Ameandika kwamba bwana KAJALA na PAULA hamna ujanja, postini tu, wimbo ni mkali. Niliwahi kusema kwamba Konde ni kama maji, hayakwepeki kwenye hii dunia, mpelekeni mjini mkwe. Umeona bwana, so hivyo ndivyo walivyoandika kwamba of course, na hiki ni kitu ambacho tumekiona kabisa kwamba hii ngoma ya MARIOO na HARMONIZE, PAULA na KAJALA wala hawajaposti, yani hawajajihusisha nayo hata kidogo, kitu ambacho kinaonyesha ni kwamba ni kutokana na history ambayo wako nayo. Kwa hiyo wameamua wakina PAULA bwana wasisupport kabisa hii ngoma kisa tu HARMONIZE ameshirikiana na MARIOO humu ndani. Unahisi ni kitu cha busara? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.